Amjambo, amjambo ndugu zangu wa Resistance la RDC, yani wazalendo wa Congo. Nakuja hapa leo ni tariki 6 mwezi wa 10 2025. Nakuja kwanza tuzungumze mawili matatu kufuatana na matatizo yako kwetu Congo yanaletwa na nchi jirani, si nchi jirani nyingine ni Rwanda. Najua masikio yetu sisi Wakongomani na Waafrika wengi wakikaa chini wanasema hii vita ni ya sisi Wabantu na Watusi. Sawa, twende kwanza hivyo, lakini tukikuja kuchekecha, tukija kujungua, tunatizama hapa, inaomba tufungue macho sana, pako tatizo hapa. Tangu Kagame na kundi lake la Watusi wa mlengo mkali walisema wanakuja Kongo kutafuta Wanderahamwe ndugu zao wenyewe waliacha na uwana huko Rwanda, na wakawatangazia kitu kinaitwa genocide. Lakini wamekuja kwanza na AFDL, wakachoka, wakaja na RCD, kisha RCD tukasikia Masendepe, kisha maiyo Masendepe ma M23 ni vingi, nafanya tu kwa ufupi, lakini hakuna hata siku moja tuisikia hao Wahutu wa kutoka Rwanda wenyewe fanya genocide wanaenda kufanya matatizo Rwanda. Kila siku matatizo ni kwetu sisi, wanatuuia watu, wanafanya nini? Lakini kuna mikataba ilifanyika ya Kongo ya kusema warudishe hao Wahutu Rwanda, wengi wao walirudishwa Rwanda, akiwa wenyewe walirudishwa Rwanda. Orodha ya Umoja wa Mataifa tuseme ACR na upande wa CICR, Croix Rouge International, walikuja kuona yale yale majina yalirudishwa Rwanda ndio yanaorozeshwa tena na jeshi la Kagame, wale wale wanarudishwa kwetu. Sasa kwa huyu muda tuko nao sasa, hapo nitaka kufanya ka briefing kidogo, mjuko tunatoka na kwenye tuko leo. Sasa wakati wamekuja kuja kwa mapambano, Rwanda ijidai ana kikosi kikubwa kinaitwa ni kikosi kile kinajua mapambano. Akiwa lingiingia Kongo, wale wa expert wanajeshi wakubwa wote wameshapoteza maisha, na kwa mjibu wa kuonesha kama ni ukweli, mkienda ku makaburi kuko simetieri inaitwa ya Kanombe, makaburi yamesha kuwa ni shamba likubwa sana, mpaka Human Watch ya hapo Marekani, Human Rights Watch plutôt, walifanya research, banajiuliza mbona humu mu Rwanda hamna vita na kila siku kwa aeropo kuna nini kusimetiere ya Kanombe, manake simetiere imesha kubwa kubwa sana, watu wanazikwa, wanajeshi wanazikwa kila siku. Ah, watu wanafia wapi? Moja kwa moja jibu linatoka wanafia Kongo. Sasa Rwanda wanajeshi wamekwisha. Hii ni habari na wapa ya ndani. Wakati wanajeshi walikwisha, wakaanza kutembea kwa watoto, wakaanza kwanza kwa watoto wa shule, kuorozesha watoto wa shule ionekane ni jeshi la taifa la Rwanda au wanajeshi wa shule kule ni kwenye mapambano, hawapatie tena muda mrefu wa kuwapatia mafunzo. Wanawakamata watoto wangali vifaranga, wajakuwa na experience mkijeshi, wakipeleka Kongo ni mamaiti, na wenye wanakuja kuzikwa huku Rwanda ni wenye wale wako na vyeo. Akia wanajeshi wote wa chini, watoto watoto wote wanazikwa kwetu Kongo, inabaki ni mboleo. Sasa kuja kuonekana huku Rwanda wazazi wamesha vimba, wanakuwa wanaona umoa maliziki, watoto wanakwisha. Juzi juzi hapa tumeona, nikiweza mmepata kwa marezo sosio, wanaonesha watoto nyoka nakataa kujiorodhesha mkijeshi, wanapigwa fimbo sana, watoto roho zinataka kutoka kwa fimbo juu amekataa kujiorozesha, juu wanaona kwenye wenzao wote wameshaenda warudi. Sasa wakati wameenda kwa hicho kitengo cha watoto wa masomo, wanaona watoto wa shule watakuja kuisha, Rwanda haitakuwa na avenir, Jeunesse inaisha, wakaanza kuogota au wabeba mizigo sokoni, wabeba mizigo wale waboi, wakaona watu wanaisha. Sasa wakaona hapana, hivi sasa ni programme ya kwenda kuchukua watu gerezani. Aba benye mliona watu wenye Nangaa aliprésenter kule ni ba prisonnier ba Rwanda, ndo wale mnaona wanatangazwa kama ndo jeshi limeshaandaliwa la Nangaa lao la ukombozi. Sawa. Sasa tunakwenda kama nimegusia pale mbele pale penye nimewagusia kitu cha Wabantu na Watusi. Rwanda ameonaje? Wakati sasa umefika, uongo wote wenye uko nadanganya kokote uko nena, wako naenda kwa masikilizano huko na Kongo kwa kujua jinsi ya kuleta amani, uongo wake umeshatoka nje, na wenyewe walikuwa wanamsaidia mpaka wanakuwa na aibu. Sasa Rwanda anafanyaje? Ile kuzungumza kama FDLR ndio watakuja kutafuta, anakuja kuona kufuatana na statistiki ya Umoja wa Mataifa walikutaniwa wako 1500 Interahamwe, na hao hiyo 1500 yenyewe iliorozeshwa wanakuja kukutana wako zaidi miaka 70 na jibu linakuwa tunakuja kujenga swali. Kagame anakuja kuona hapana, hawa watu ikoze hii nimetoa haifui tena dafu uwanjani. Sasa tufanyaje? Tuanze kuorozesha hawa Wahutu wenyewe wako magerezani, tuwapeleke Kongo kama vile wanajeshi, kitengo kimwe kigabuliwe kama vile kinaenda kikuwe cha Wainterahamwe. Sasa wale sasa wanakuja kuingia kwetu, ionekane sasa wamoja wao ndio inakuwa kundi la Interahamwe. Sasa unakutana mao plateau mo munakuwa confusion totale. Sasa wale wamoja wenyewe walikuwa na msimamo, wanajiita kama ni Wainterahamwe, banakuya banawaconvaincre, banaanza kuwachanga sasa na makundi ya M23 juu wapambane. Sasa ndio hiyo siri imeshaonekana Rwanda hamna kitu, ndugu zetu Wakongomani wale wenye wako na woga, najua hatuna woga, tukamate wale wenye wako nasaidia serikali ya Rwanda kwa kufanya hao machafu, wasiwadanganye na habari za uongo, ile inaiko naitwa poison rwandais. Na wenye mwenye wako mitandao mwe makini, ni habari za uongo. Rwanda hana force tena, wanajeshi wamekwisha. Hawa wenyewe mnaona, na narudia tena, ni wa prisonnier ndio wanakuwa formé comme les militaires. Na ujue prisonnier haiko mtu mwiko na morale, ni mtu anaharibika kichwa. Rwanda tena hana wasoda wa kutumatuma ovyo. Sasa ndio nawaambia mnakuwa sasa mkikundi cha wazalendo wenye wako wasaliti. Kote ya Nzibira kule kuna wazalendo wamoja wenyewe walijikata wanaenda kujiprésenter ku M23, wanaanza saidia M23 kufanya kazi. Na ndio nawaambia Wakongomani, msihangaike, Mwenyezi Mungu hajafunga shetani kamba. Wasaliti mtawaona, namu wazalendo namu wanajeshi watakuwa tu. Hiyo ni system. Sasa kitu nawaomba msikuwe mnatacha kabila ya mtu. Ukisikia mtu wa kabila fulani alikuwa mzalendo anaenda kwa M23, mnaanza kutukana ile kabila. Hapana, ni mtu mwenyewe amedécider ku roho yake yeye mwenyewe binafsi. Sasa ndio kitu nawaambia, ukishaona mtu ni msaliti anakuwa hana force tena. Wale wasaliti ndio wanakuwa wanatumikishwa kwenda kufungua njia kwenye adui ataweza kupitia, na ndio nawaomba mfungue akili na tuwe macho. L'ennemi hana force tena. Kama mlifata discours ya President Felix Tshisekedi, aliita wa vijana wote wanyoko ma territoire nyiko occupé, mwe makini, msiwaze kama mnaachiliwa, wakati wa ukombozi umefika. Sasa ndo habari hiyo, kila mtu awe makini na awe vigilant. Le Congo est à nous, Kongo ni ya kwetu, hakuna mwata tunyang'anya nayo. Adui tuko nayo na wazungu wamesharegea nguvu. Asante.